Wakati tunamaliza, tunataka kwenda kupiga wimbo wa mwisho. Nataka niongee kwamba dunia haina rafiki. Dunia haina rafiki. Ninaposema kwamba dunia haina rafiki, nina maana kwamba ndugu yako huyo huyo uliye naye hapo karibu, mke wako huyo huyo uliye naye hapo, mume wako huyo huyo uliye naye hapo, ndio ambaye atakusindikiza na hata anakuwekea kaliua, anakuambia rest in peace, kwamba wewe rest in peace na mimi ninaenda in peace. Kwa hiyo nataka niongee hivi kwamba dunia haina rafiki. Yaani mtu yeyote asikudanganye, hata mama yako mzazi asikudanganye kwamba dunia hii ninakwambia haina rafiki. Unaona jirani yako unayemwona hapo, atakupeleka alafu anakwenda na liua, wanaita kwamba eti ua la upendo, anadumbukiza chote. Ndugu, wewe rest in peace na mimi ninaenda in peace. Kwa hiyo sasa jaribu kufikiria maisha yako ukiwa peke yako. Jaribu kufanya maamuzi ya maisha yako ukiwa peke yako. Unajua kuna watu ambao walicheza na hii dunia, mwisho wa siku ikawaumiza. Kuna watu waliishi kwa kupendeza hii dunia kwa kila kitu, kwa kila kitu walijaribu kutenda kila kitu ambacho waliona kwamba kinawafurahisha wao, lakini mwisho wa siku hatunao tena. Nataka niambie kwamba maisha ya mwanadamu ni ya muda mdogo sana. Hata uishi miaka 100, Biblia inasema kwamba mwanadamu ataishi miaka 120 tu, lakini ukweli ni kwamba 40 umeanza kuzeeka, 50 unakufa, 18 unakufa, miaka 10 unakufa, miaka 30 unakufa. Kwa hiyo nataka nikwambie ni vyema sana ujiandae. Ndugu yako uliye naye asikudanganye. Maisha ni ya kwako na maamuzi ni ya kwako. Biblia inasema kwamba tazama, mbele yako nimekuwekea njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Tenda wema ukapate uzima, tenda ubaya ukaende jehanamu. Kwa hiyo anayefanya maamuzi ya wapi aende ni wewe mwenyewe. Naomba leo niishie.